Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Aloyce John Kamamba, mbunge wa Buyungu, sasa ulize swali lake.
Mbunge wa Buyungu anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kutafuta soko la uhakika la zao la muhogo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Kilimo na Naibu Waziri David Silinde anaenda kujibu swali hilo.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Serikali imeendelea kuimarisha soko la zao la muhogo ndani na nje ya nchi kwa kutekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya masoko ya muhogo na kuandaa majukwaa ya biashara yanayohusu zao hilo ili kutafuta soko la uhakika. Katika utekelezaji huo, wizara inaendelea na maandalizi ya ujenzi wa soko la muhogo la Kahama, Msoka na miundombinu ya kukaushia muhogo katika mkoa wa Kigoma ili kuendeleza biashara ya zao hilo. Mheshimiwa Spika, wizara imehamasisha wadau waliopo katika mnyororo wa thamani wa zao la muhogo kujiunga pamoja na kuanzisha chama cha wazalishaji na wasindikaji wa zao la muhogo Tanzania TACAPA. Uhamasishaji huo umewezesha kuuza nje ya nchi tani 21,620 za muhogo mkavu wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 7.6 kwa mwaka 2023.
Mheshimiwa Aloyce John Kamamba, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, tatizo lililopo kwa wananchi wa wilaya ya Kakonko ambao ni wakulima wazuri wa zao la muhogo ni bei ya zao hilo. Hata wakulima wakipata mnunuzi bei inakuwa chini. Sasa swali, je, serikali ipo tayari sasa kuanzisha chama cha wasindikaji wa zao la muhogo wilayani Kakonko ikiwa ni pamoja na kuwapa mikopo ili waweze kuboresha zao hilo? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, zao la muhogo ni zao la chakula na biashara kwa mkoa mzima kwa maana ya wilaya zake zote.
Mheshimiwa Naibu Waziri, anayezungumza yuko nyuma yako. Mheshimiwa Naibu Waziri, urejee kwenye kiti ulichokuwa. Asante sana. Mheshimiwa Aloyce Kamamba, malizia swali lako la pili.
Asante. Swali la pili lilikuwa kwamba zao la muhogo kwa mkoa wetu wa Kigoma linalimwa katika wilaya zake zote. Sasa ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba moja, zao hilo linafanyiwa utafiti ili kupata mbegu bora ambayo inatoa mazao mazuri zaidi? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kuna changamoto ya bei ya zao la muhogo na ndio maana katika moja ya jitihada kubwa tulizofanya ni kuanzisha chama cha wazalishaji na wasindikaji wa zao la muhogo Tanzania kwa maana TACAPA. Kwa hiyo sasa hivi wanatakiwa washuke katika wilaya, na kwa sababu mbunge ameomba hilo, tutalifanya hivyo kwa kuhakikisha kunakuwa na tawi katika halmashauri ya Kakonko ili iweze kuwasaidia kupata bei ya uhakika. Lakini kuhusu tafiti, nimuthibitishie kwa 100% TARI wameshafanya tafiti ya zao la muhogo na sasa hivi wana mbegu ambayo inaweza kuzalisha mpaka tani 50 kwa heka moja. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa hivi ni TARI kuhakikisha wanapeleka mbegu katika maeneo ya Kigoma ili iweze kuleta tija zaidi kwa wananchi hawa. Asante.
KM Online TV.